Basi endelea kutafuta ili tuombe. Tuamini kwa ajili ya neno la Bwana. Baba muweza wa yote, mfalme wa wafalme, uliyeumba kwa mwanadamu kwa mfano wako, kasema yale uliyosema katika maandiko yako matakatifu. Neno moja ulilolisema ukamthibitishia shetani ya kwamba hatutaishi tu kwa mkate. Wameingia tangu asubuhi, wamekuwa wakifuatilizia kila ratiba na vipindi vyote vinavyopita mahali hapa, na sasa kimefika kipindi cha neno. Tumekutoka kukutolea, sasa ni wakati wa kwenda kusema nasi. Baba, neno hili nalikabidhi mbele zako, naomba Bwana ukalitumie, litumie juu yao. Neno hili linapoenda kutoka, lisitoke tu la John, likatoke lako, vile watoto wako watakavyoenda kulipokea, wakalipokee likiwa na uponyaji, wakalipokee likiwa na kufunguliwa. Asante kwa kuwa Baba ulisema ya kwamba neno lako lina nguvu kuliko kinywa chochote cha mwanadamu. Asante, uwe nasi katika vile tunaanza, nguvu zako zikadhihirike na mapenzi yako yakaonekane kwa hawa unaowapenda na ukawaweka katika hekalu lako. Pokea sifa na utukufu katika jina lako Yesu Kristo aliye hai, nimeomba na hata kuamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Tumetoka kuzungumzia stori ya Daudi kucheza. Sasa tunazungumzia stori ya Daudi kwenda vitani, kwenda kupigana na Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika vita vyetu sio vya damu na bali ni vita vya kiroho na kupigana na kila mapepo wakuu wa giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So maandiko haya naomba mwanangu ukayapokee na Mungu akayafungue katika akili zako na moyo wako, kaweze kubarikiwa na hili neno. Watoke hapa upate roho ya ujasiri na kwamba Bwana ataenda kukushindania kama alishindania wafalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Basi tukalisikie neno hili nawe ukabarikiwe na Bwana.
Amen.
Endelea.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza 14 kuanzia 8 nasema, na waliposikia hao Wafilisti ya kwamba Daudi ametiwa mafuta ili awe mfalme juu ya Israeli wote, Wafilisti wote wakapanda kumtafuta Daudi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema Yesu ni mwema.
Yesu ni mwema.
Wakati waliposikia umeokoka, wakati waliposikia una huduma, usifikiri shetani hana masikio, usifikiri mchawi hana masikio, usifikiri adui yako hana masikio. Anajua hata kanisa unaloenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndiposa unaona kuna vita vimeinuka. Mwambie mwenzako, hivi unasikia vile Mungu ananena? Mtazame tu. Mwambie ni kweli unasikia? Ulipojulikana, mwambie ulipojulikana ya kwamba umeokoka, vita vikaanza kuinuka. Vita vikaanza kuinuka. Oh, Jesus. Kumbe kuna watu wameinuliwa vita kwa sababu Mungu alijua hawa watu wanaenda kubarikiwa. Kumbe kuna watu wanakusema, maana alijua huyu mtu vile anakuja na nguvu kuniliko. Kumbe kuna watu wanarogwa kwa sababu wameonekana kwa ile Kutia laini.
Amen.
Na ni vizuri ukiingiwa na laini ni kufunguliwa kwako.
Amen.
Ukija ukiona andiko unaanza kulipata ufafanuzi wake, ukumbuke kulikuwa kuna maroho sasa hiyo yameanza kujua ya kwamba hapa sio kwako. Huyu mtu si wako.
Huyu mtu sio wako. Tayari amekuwa mtu wa Mungu, ananenewa na Mungu.
Unajua shetani anajua wakati mtu ananenewa na Mungu. Sasa hii shetani anajua unanenewa na Mungu. Anajua. Anajua. Sasa hivi anajua kabisa hicho kinywa kinachotoka ni kwa ajili ya yeye na vile vita vimemwinukia.
Ni kwa ajili ya yeye, kwa ile huduma ambayo ameinukiwa. Ni kwa ajili ya yeye maisha yake yanaenda kutengenezeka. Ni kwa ajili ya yeye ndoa yake inaenda kuadhirika. Ni kwa ajili ya yeye watoto wake anaenda kupambiwa. Ni kwa ajili ya yeye anaenda kupokea mtoto. Ni kwa ajili ya yeye anaenda kupokea kazi.
Ipokea hii mwanangu. Kumbe ulijulikana. Ndio maana ninawaambia, ukija ukiona vita vimekuwa katika maisha yako, ujue kuna kitu kikubwa kinakuja. Nimejua, ndio maana ninakutayarisha leo. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba usiogope, haijalishi ni vita vya magonjwa,
haijalishi ni mwambie Yesu, niko hapa. Yesu, niko hapa. Sitasikia maneno yao, sitafuata miungu yao, sitaenda vile wanataka, na kufuata wewe Mungu.
Lika pa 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 pa. Oh, rika pasaya. Oh, kumbe kuna mambo mengine yanakukujia ili kukuvunja. Hapana. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Kumbe kuna vitu vingine vinakuja kwako, unapata vitu vya yaani unashangaa imekuaje. Kumbe kulikuwa kuna kitu kingine kitakuja kuwa zaidi ya vile unavyoona. Walipomuua Yesu, sikawe hivyo kwako tu.
Iwe hivyo tu kwako. Iwe hivyo kwako. Iwe hivyo kwako. Iwe hivyo kwako. Iwe hivyo kwako.
Iwe hivyo kwako. Iwe hivyo. Iwe hivyo. Iwe hivyo. Iwe hivyo. Iwe hivyo. Jesus. Umetiwa mafuta na wao wamejua.
Wanachopiga vita ni kile ile mafuta. Wanaopiga vita ni ile mafuta. Wanapiga vita ile mafuta, wanajua yatakuinua.
Na watu wanakuchukia. Nakwambia mwanangu, kile kilichoko ndani yako. Wafilisti walimwinukia Daudi kwa sababu walijua vile amemwagiwa mafuta ni tofauti na mimi. Na ukiona unachukiwa ni tofauti na wao.
Wakiona wanakusema ni tofauti na wao. Wewe ni tofauti. Wewe ni tofauti. Ai, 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 ai. Wewe ni tofauti. Wewe ni tofauti. Wewe ni tofauti. Wewe ni bora zaidi yao. Ai, ukiona wanakuchukia, wewe ni bora zaidi yao. Bwana akafungua milango, mafuta yakamiminika, ukapiga Wafilisti, Mungu akakuinua na kukubariki. Mafuta ya ushindi, mafuta ya ushindi yakamwagika juu ya maisha yako, ukakombolewa katika
Mwanangu unahitaji mafuta. Mwanangu anahitaji mafuta.
Haijalishi watu wanakuchukia, walijua ya kwamba utakuwa tofauti na wao. Pokea hayo mafuta, hata wakuinukia hawatakuweza, hata wagonjwa wangapi, hata waungane hawatakuweza. Pokea hayo mafuta, pokea hayo mafuta, pokea mafuta ya ushindi kwa maisha yako. Pokea hiyo mafuta katika jina la Yesu. Hayo ni mafuta ya ushindi. Lazima laini zako zikawe sawa. Hakuna ambaye atakuinukia kwa sababu Bwana Bwana amejua, amejua, wamejua, Wakristo walijua ya kwamba watakuwa tofauti na wao. Na mimi ninasema wachilia mafuta ya Bwana, achilia mafuta ya Bwana yakawe juu yako. Pokea hiyo mafuta ya ushindi, pokea hiyo mafuta, utawashinda waliokuinukia, utawashinda, watapigana na wewe, hawatakuweza katika jina la Yesu. Limabosandarabosea, hayo ni mafuta ya Bwana yakamiminike juu yako, hayo ni mafuta ya ushindi yakamiminike juu yako, katika jina la Yesu. Haijalishi ni wangapi ambao wameinuka. Bwana amesema, Wafilisti walisikia ya kwamba Daudi amemiminiwa mafuta, wakamwinukia, lakini hawakumweza. Hata mimi ninasema haijalishi ni watu wangapi wanaokuinukia, wanakuambia mabaya, lakini ninasema ile roho ya Daudi, yale mafuta ya Daudi yawe ndani yako, hawatakuweza, hawatakuweza, pamoja na familia yako, hawatakuweza.
Ikalabosita, uwatawale watoto wako na kuwafunika watoto wako. Wamesikia mwito wako na wamejua ya kwamba haijalishi ni wakina nani waliomwinukia maisha yake, mwana wako Masia, hizo vita vyote unaenda kuwapigania, hizo vita vyote unaenda kuwapigania. Baba wapigania, Baba wapigania watoto wako, Baba wapigania watoto wako, Baba washindania kila roho Baba iliyomwinukia kuanzia sasa ikatoke, kila roho Baba iliyomwinukia inamwombea ikatoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila jina la Yesu, Isaya nima, Isaya nima, maroho zote za kusambaratisha maisha yake, za kubomoa maisha yake kuanzia sasa, maroho za mikosi ikamonia, ikaenda, iko kwa familia katika jina la Yesu. Likatarabosai, ukaonekane juu ya maisha yake, onekane juu ya maisha yake, kila maroho Baba yangu asiyoyapenda Baba juu ya maisha yake, hata mimi ninayakataa. Maanake walipojua ya kwamba mtoto huyo ameacha uraibu, ameshikilia Mungu, watu wamemwinukia. Nami ninasema kila roho Baba iliyomwinukia kinyume chake ninaichoma, choma hiyo maroho, choma yote kwa jina la Yesu. Tunachoma, tunachoma kila maroho yaliyoinuka kinyume chake Baba, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila madhabahu za giza, kila maroho Baba yaliyojua ya kwamba ameshikilia Mungu, na wakaenda kwa mizimu wakasema nitamwonyesha hayo madhabahu zote mwana wangu Masia, vile ulivyomshindania Daudi baba yangu, hata yeye pia utamshindania mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, vita ni vyako, mchana wa leo kutia nguvu, mchana wa leo kupigania, mchana wa leo linabosaya, linabosaya, achilia moto kila nguvu zote, achilia moto kila choma Baba, choma yote, mapepo, majina, kila roho aliyosukumiwa na watu kuanzia sasa, kila maroho zote choma, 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 ziachilia maisha yake, ndoa yake, Bwana Mesaya, ikae, ikae katika jina la Yesu. Ikalabozata ikanamonia, Baba ukamwonekania juu ya maisha yake, umwonekanie juu ya familia yake, umwonekanie juu ya ndoa yake, umwonekanie juu ya tumbo lake, umwonekanie kwa kazi yake. Kama kuna watu Baba waliomwinukia kinyume chake, watu ambao waliinuka Baba kinyume chake, waganga, wachawi, mapepo walipojua ameokoka na wakasema watamwonyesha. Kuanzia sasa ninaweka Baba nguvu zako ndani ya mwili wake, kila roho isiyokuwa yake itoke, toa Baba, maroho yote yatolewe, yatoke kwanza tumbo, ndoa hiyo yatoke, walimwinukia kinyume chake, walimwinukia maisha yake, walimwinukia kiuchawi, walimwinukia kiuganga, walimwinukia kigiza. Choma hiyo, choma hiyo, choma hiyo roho ya giza, choma hiyo roho ya uganga, choma hiyo roho ya uchawi, choma Baba kwa mwili wake, kwa nyumba yake, choma kila roho ya maagano madhabahu. O Yesu, chomeka kwa tumbo, chomeka, chomeka, choma
Kwa jina la Yesu. Achilia nguvu zako, maroho zikachomeke, matawi yakachomeke, mapepo yakachomeke, kila vifungo vyote Baba vilivyofunga maisha yake ninavisambaratisha, ninasambaratisha, sambaratisha Bwana, sambaratisha mapepo, sambaratisha maroho yaliyomwinukia, maroho ya Wafilisti yaliyomwinukia, maroho ya Wafilisti kuanzia sasa ninayachoma, ninayachoma maroho ya Wafilisti yakachomeke. Bwana Yesu, nitie nguvu watoto wako wakafunguliwe, nikae Yesu, choma hiyo ikatoke kwa mwili wake,
Maisha yake, pokea ukombozi juu ya maisha yake. Kijana huyu baba yangu leo akafunguliwa kila maroho Baba yaliyokamata nyota, kila maroho Baba yaliyokamata maisha yake, kila maroho Baba yaliyokamata, inayatoa leo, yatoa Baba, maroho za uchawi zikatoke, majini yote yatoke kwa mwili wake, yatoke, nguvu za giza zitoweke, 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 toa Baba kwa mwili wake, toa Yesu, yatoke kila roho ya giza, toa, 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 uchawi utoke, uchawi utoke kwa mwili wake, toa Yesu, toa hiyo, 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 toa hiyo.
Kwa jina la Yesu. Funguliwa na uwekwe huru. Ukombolewe maisha yako kwa jina la Yesu. Oh Jesus.
Baba, kila maroho zote za manuksi, mikosi na balaa, mikosi yote Baba, ninakusanya yote yaliyoinuka kinyume chake, nakusanya yote yaliyotumwa kinyume chake, ninayakusanya yote, ninayakusanya yote, ninayachoma leo, ninachoma choma kila madhabahu, kila maroho aliyotamkiwa anayotumaniwa kwa maisha yake, Baba, hayo maroho ya mapepo kwa mwili wake, choma Baba, choma leo, choma Yesu, kuanzia sasa akafunguliwa, kuanzia sasa mambo yake yakafunguka, kila uchawi kutoka maroho, vifungo, madhabahu, maagano yote yatoke katika
Lekasata. Baba, ukomboe maisha yake. Nikatarabosaya nimo. Maroho za giza zote Baba zilizofunika nyota yake, zilizofunika maisha yake, Baba, kuanzia sasa umutie nguvu mwili wake, umutie imani Baba yangu. Nikatarabosika Baba, ninaenda kinyume Baba na kila roho zilizomwinukia, na kila roho zilizomwinukia
kupitia maisha yake, maroho yaliyomwinukia, maroho yaliyomwinukia kuanzia sasa Baba, ninayakemea, ninakemea kila nguvu za giza zilizowekwa kwake, ninazikemea zikatoka, zikatoka. Toa Yesu, mapepo yote, maroho yote yaliyotumwa kwa maisha yake yatoweke. Toa hiyo roho, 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 ikatoka kwa mwili wake, kila mapepo, kila maroho yaliyowekwa, ikamasia, inazuia nguvu zako zikatoka, madhabahu, maagano zikatoka, mapepo za uchawi zikatoka, kila roho waliowekelewa kuanzia sasa zitoke, zitoke, zitoke kwa mwili yao. Toa Yesu, majina
Likabosita likalabosa, kila machawi yote likalabosa, madhabahu zote, madhabahu zote, madhabahu zote. Ish. Aush. Hii maroho yatoke hapa. Hii maroho ya mizimu yatoke hapa. Hii maroho yatoke hapa. Hii mzimu toke hapa. Mzimu toke hapa. Uliokamata maisha yake
yatoke sasa, hayo maroho yote yakatoke sasa, maroho zote zikatoke, kila roho iliyowekewa itoke kwa mwili wake Baba, maroho yote ya mapanga, ya manyoka Baba, maroho zote za baharini, Roho Yesu zinatumia mwili wake, zinanyonya mwili wake, zitoke, zitoke, toa hiyo roho, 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 itolewe madhabahu, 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 madhabahu.
Madhabahu ya manyoka. Baba, wanamtumia. Osh. Wanamtumia bila yeye mwenyewe kujua. Aush. Baba, kafunguliwe leo. Nakomboa maisha yake leo. Baba, unamkomboa leo.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama ni madhabahu ninavunja vunja, kama ni madhabahu ninavunja madhabahu, madhabahu zikavunjike, maroho zote zikamwachilia, afunguliwe, apate kazi na ndoa Isaia, katika jina la Yesu. Maroho zote za uchawi, uchawi wa ukoo, uchawi wa familia, zina mama madhabahu za nyumbani, ina mama inaenda kinyume Baba na kila roho Baba zinazotuma kwao baba yangu Basia walichukuliwa, zina managani zikapelekwa mizukani, zikapelekwa mizimuni. Kuanzia sasa natoa kwa mizimu, wakatolewa leo kwa mizimu Baba, wakatolewa kwa hizo pango, kwa hizo pango, pango za mapembe, pango za mapembe, pango za mapembe, watoke. Toa hiyo, toa huyo mama, toa baba, kila roho iliyoinukia maisha yake, familia yake, kuanzia sasa ninatoa familia yake, kizazi chake. Mungu wangu, ninamonia kwa jina la Yesu, madhabahu za uchawi, za ukoo, Mungu wangu, kila maroho yaliyowekwa kinyume chao zinatafuna maisha yao, zinatafuna maisha yao, na ninawaombea kukombolewa, na ninawaombea kufunguliwa. Hakuna mapepo, hakuna matawi yatakayo wasambaratisha, bali ninaomba wafunguliwe, wakafunguliwe, wakafunguliwe. Chochote Baba kilichowekwa kinyume chake ninakikemea, nakemea, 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 nakemea kila roho inayoingilia maisha yao, kila roho inayoingilia familia yake, kila roho inayoingilia huduma yake, hizo madhabahu za maspiriti za giza nazikamata, nakamata, nikitoa, nakamata, nikitoa. Baba, choma yote madhabahu za giza, choma, choma kila roho linamosia isayamia Baba Yesu inikanaya Baba Yesu inamo inalamo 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 maisha yake, watoto wake, inikarosia mume wake, inalangania toya shotayamia kwa jina la Yesu inabasaya inikanamo baba yangu mama huyo ninamwombea kila maroho ambazo Baba ni za magonjwa, sitaki zimwandame, sitaki zimwandame, umweke hai, umupe nguvu, maisha yake yazidi Baba kuwa marefu, shetani akashindwa, maroho yakashindwa kwa jina la Yesu. Maroho Bwana yanayovamia watoto, naomba hizo maroho zikashindwe kwa watoto za maona inabosia itos likatosaya imosh oboshata mosh kafara, damu ya kafara inadaiwa hata wa leo. Damu ya kafara likaposata, pembe iliyonenewa juu yake, pembe iliyonenewa juu yake, pembe iliyojaa mairizi, iliyojaa nguvu za giza likanamosa. Baba, ninaachilia nguvu zake ndani yako, kila roho isiyokuwa yake inayowinda maisha yake kuanzia sasa Baba, ninaichoma Baba, ninaichoma Baba, ikachomeke maroho zote Baba zinazowinda uhai wake, zinazowinda maisha yake, zinazowinda moyo wake, kuanzia sasa hayo maroho choma yote, choma Baba, zikachomeke, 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 zikachomeke. Baba, ninachoma maroho zote za mapembe, za manyoka, vinamozia vitai, Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, machawi, majini, maagano yote yatoke kwa mwili wake, kwa roho Baba yanayoandama watoto na mahoma na kulia usiku zote semea zitoke kwa watoto, kwa wazazi, vilima vitayarimo vitolewe, maroho zote vinamonia vitoke, kila roho zote Baba zilizoinuka kinyume chake kwa familia, Mungu wangu, vilima kwa jina la Yesu, madhabahu zinazofunga maisha yake, madhabahu vilima vitayari wikao mwisho.
Lisataya ikamamonia. Baba, watoto wako wafunguliwe. Baba, watoto wako wafunguliwe wote, wakafunguliwe wote Bwana, wakafunguliwe wote Baba. Likazataya hata hiyo familia yake ikamaonia sasa, hata hiyo maisha yake ikanabozita Baba, muonekane wewe Baba, jidhihirishe wewe Baba,
Chochote ambacho si chake kikatoka kwa mwili wake, kikatoka kwa nyumba yake, kikatoka kwa familia yake. Ikana monia Baba, ikana monia Baba, fanya msako wako, toa maroho Baba, ikarabosaya, ikarabosaya, inamonia Baba, ninakemea nguvu za giza zinazotawala maisha yao, ninakemea maroho ya mapepo zinazotawala maisha yao, ninakemea maroho za majina zinazotawala maisha yao. Baba, kuanzia sasa Baba, nakemea kila roho mwilini mwao, madhabahu mwilini mwao, choma yote, choma Baba, roho za giza, roho za kuwekewa kuanzia sasa zikatoke, toa hiyo mapepo, toa Baba ya watoto, toa Baba yangu, roho ya vifungo maishani mwao ikatoke, roho ya vifungo maishani mwao zitolewe, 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 zitolewe. Watoto wako wafunguliwe, watoto wako wafunguliwe kwa jina la Yesu. Kila roho ambao wamewekewa kinyume chao, mapepo yaliyowekwa kinyume chao zinazokabisa ndoto zao, kuanzia sasa zitarabo, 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 zizina, zibora, zinabozaya, zisao.
Weka mafuta yako ambayo Bwana Wafilisti walimwinukia Daudi. Maandiko yanasema Daudi akamuuliza Mungu, likatarabosa
Nikamonia Baba Yesu tarabudia kila roho inayoinukia kinyume chake, maroho yanayoinuka kinyume chake Baba, ninayavunja vunja, ninavunja maroho yote yaliyoinuka kinyume chake, nayavunja Baba. Litarabosaya, onekana kwa kijana huyo, onekana Baba juu ya maisha yake, onekana Baba juu ya familia yake, onekana Baba juu ya ndugu zake, onekana Bwana kwa jina la Yesu. Baba yangu Masia, ninamonia kwa jina la Yesu, kila maroho zote zinazoinuka kinyume chake kuanzia sasa, Bwana wangu, hizo maroho zinazoegesha inuka Baba ya maisha yake, ninakemea yote, ninakemea yote, ninakemea yote, ninakemea yote, ninakemea yote kuanzia sasa, akafunguliwe maisha yake yakafunguliwe, haijalishi ni nini Baba, nasema kufunguliwa tu, nasema kufunguliwa tu, nasema kufunguliwa tu kwa jina la Yesu. Ninatangaza kufunguliwa, ninatangaza kufunguliwa maishani mwao, kufunguliwa kila maroho yaendayo kinyume chake yakashindwa, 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 yakashindwa. Natangaza kufunguliwa, natangaza kufunguliwa kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Ninatangaza kufunguliwa kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Madhabahu na maroho yanayomwinukia kinyume chake kwa huduma yake, kwa nyumba yake, kwa kazi zake, Baba, zitashindwa tu, zitashindwa tu, zitashindwa tu, zitashindwa tu, zitashindwa tu katika jina la Yesu.
Leboshaya, onekanie juu ya maisha, onekanie juu ya huduma yake, onekanie juu ya nyumba yake, onekanie Yesu. Ikanabosa leta ya bosa, tujaze nguvu zako, ikanabona, jaze moto wako, Zinazoinuka kinyume chake, watu wanaoinuka kinyume chake, Baba, inaenda kinyume ya madhabahu, Baba, inaenda kinyume ya maroho. Kuanzia sasa Baba, ninasambaratisha kila nguvu za giza, nasambaratisha kila maroho zote zilizomwinukia kinyume chake, kwa huduma yake, kwa nyumba yake, kwa watoto wake. Baba, sambaratisha kila nguvu za giza, sambaratisha mapepo, sambaratisha majini, sambaratisha matawi, sambaratisha mapepo yote, sambaratisha uganga, visarabusi. Kuanzia sasa huduma yake ikanawiri, huduma yake itiwe nguvu. Ninamonia letayo Isaia Itaya Rokotai Isitaya kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, wote ambao walimwinukia kinyume chake kwa familia, kule aliolewa, kule alikozaliwa, inasema kila roho walioambao walimwinukia inasambaratisha, haijalishi ni midomo, ni madhabahu, ni uchawi, ni laana, ni karama zote kuanzia sasa sambaratisha maroho, sambaratisha yote, sambaratisha orinai sosh Nikarabona funguliwa tu kila kitu Baba, kwa mwili wake wote funguke, haijalishi ni karama za watu, haijalishi ni mapako ya watu, haijalishi ni midomo ya watu. Ikarabosa inasambaratisha, sambaratisha chochote cha uchawi, chochote cha maroho, leo ninakikamata, leo ninakikamata, nakamata Baba, walioingilia anga yake, walioingilia maisha yake, walioingilia anga yake, walioingilia maisha yake, leo nakamata, leo nakamata maroho, nakamata maroho, nakamata maroho, nakamata maroho, nakamata yote, nakamata yote, kamata Yesu, kamata Yesu, kamata Baba, kamata, yakamwachilia mwili wake, yakamwachilia inamusaya, kamata Baba, kila roho iliyokamata huduma yake, iliyokamata maisha yake, iliyokamata kuanzia sasa, waliomwinukia kinyume chake, walioinuka kinyume chake, sambaratisha, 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 sambaratisha Bwana, kila mapigo aliyopigwa kuanzia sasa ni ushindi, kuanzia leo ni ushindi juu ya maisha yake. Kila roho aliyotumaniwa isiyokuwa yake ninaikemea, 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 ikatoke kwa anga yake, ikatoke kwa maisha yake, ikatoke kwa jina la Yesu. Maroho Baba za magonjwa, za mwili moto, za kulia na kushtuka usiku, kemea kwa jina la Yesu. Angalia Baba, uwafungue watoto wako, uwapigania watoto wako, uwajaze nguvu zako, mafuta yako kwa jina la Yesu. Kila roho ya magonjwa Baba yangu, kuumwa na mgongo na miguu, Bwana Yesu, kuanzia sasa hayo madhabahu, hayo madhabahu yaliyoinuliwa juu yake nakemea madhabahu, madhabahu, madhabahu za magonjwa, madhabahu za magonjwa, kemea, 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 zitoke kwa mwili wake, zitoke kwa mwili wake, madhabahu za magonjwa, Baba yangu, hayo maroho yanayoenda kinyume chake, hayo machawi yaliyotumwa kinyume chake, kuanzia sasa, achilia moto, achilia moto, achilia moto, hapa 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 hapa, achilia moto, achilia moto, wale watu Baba, achilia moto, wakachomeka, wanaotuma kwa anga yake, wanaotuma kwa mwili wake, choma yote, choma Baba, choma Baba, waliomwinukia, choma wote, choma Baba, kwa jina la Yesu, chomeka matawi, majina, maroho yote, Bwana choma katika jina. Bwana akafunguliwe, funguliwe mwili wake, afunguliwe Bwana. Ikatarabosa inamoshita esakatarabonia, umuondolee Baba yangu kila maroho yasiyokuwa yake, laini zisizokuwa zake, umujaze mafuta yako katika huduma yake, akainuke tena. Ikatarabonia kwa jina la Yesu Baba, roho ya kuonewa, roho ya kuonewa, roho ya kuwekelewa, roho ya mikosi, Sasa Baba, inaenda kinyume Baba,
Na kila roho ya kuonewa, na kila roho ya mikosi, inavunja vunja Baba, madhabahu zote walizokuinukia, watu ambao wamekuinukia, wamekuwa kinyume chako, kuanzia sasa hizo madhabahu, hizo madhabahu, hizo madhabahu ninavunja, vunja maroho, vunja makao, vunja yote kwa maisha yako, kwa watoto wako, kwa nyumba yako, kwa familia yako, madhabahu zote zikavunjika kwa jina la Yesu, ukaokolewa, ukakombolewa kwa jina la Yesu. Chochote Baba kilichonenwa juu yake, kilichofunga, kikaruhusia, ninaenda kinyume na kila madhabahu, na kila madhabahu, madhabahu za mapepe, madhabahu za maruzi, madhabahu za nguvu za giza, uwa uchawi, uwa uchawi, uwa uchawi, uwa uganga, uwa uganga, choma leo, choma, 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 waliokuinukia ninawachoma, waliokuinukia wakachomeka, waliokuinukia wakachomeka, walioinuka vibaya juu ya maisha yako wakachomeka, walioinuka vibaya juu ya maisha yako wakachomeka. Kuanzia sasa ninakuombea ukafunguliwa, kuanzia sasa ninakuombea ukafunguliwa. Kila madhabahu ya roho yako ninayavunja, vunja madhabahu, vunja maroho, vunja, vunja, vunja hiyo mapepo, vunja Baba hayo maroho yaliyokamata maisha yake kuanzia sasa yachomeke. Baba, choma, choma hiyo, choma hiyo, choma hiyo, choma hiyo, hiyo roho ya kukataliwa, hiyo mapepo zinai, choma hiyo, choma hiyo, choma hiyo, ichomeke madhabahu, zichomeke zinazofunga maisha yako, zinazofunga zinai, vitae, vidileva, familia, maisha yake Bwana, zinazofunga kazi, vikalabo, zinai, Yesu.
Likatarabosa, akombolewe maisha yake, akombolewe Baba, likanarabonia, komboa familia yake, likazata yabo. Chochote kilichonenwa Baba juu yake, chochote kilichonenwa juu ya familia yake Baba, ninakemea kila maroho zote zilizosukuma kwa hiyo nyumba.
Ninakemea Baba yangu
Oh Jesus, zilizosukuma.
maroho yaliyosukumwa na midomo, maroho yaliyosukumwa na roho mbaya, kuanzia sasa Baba, ninakemea kwa mwili wake, nakemea kwa maisha yake, nakemea kwa nyumba yake, chochote kilichosukumwa ambacho ni cha mapepo kikatoke kwake, kikatoke kwake, kikatoke kwake, kikatoke kwake, maisha yake yakafunguliwe, na mwili wake ukafunguliwe kwa jina la Yesu. Baba, wakomboe mtoto huyo, maroho za maoma, maroho za kulia, kusema usiku, ninazikemea, ninazikemea, ninakemea kwa jina la Yesu. Ninamwombea hata mamake afunguliwe, awe huru Baba. Kila roho mbaya ilimwandama ninaikemea, kemea Baba, kila pepo, kila mapepo yaliyomwanukia kama alivyoinuka Daudi Baba, nakemea, nakemea kwa jina la Yesu. Chochote Baba kilichowekwa kinyume chake ninakitoa na moto, nakitoa na moto, kichomeke, kichomeke, hiyo roho choma, mapepo, majini, uchawi, chomeka, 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 kukataliwa, ichomeke, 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 ichomeke.
Maisha yake na familia yake, kazi zake zote na nyota yake ikafunguliwe kwa jina la Yesu. Lekatarabosa ikarabonia Baba, naona roho ya kunyenyekea mbele yako mwana wangu, mtazame. Unajua ni nini kinachomuliza, unajua ni nini kinachomuumiza. Mwana wangu namweka mbele zako, ukamfungue Baba, mupe tamanio la moyo wako sawa sawa na maombi yake Bwana. Ikatarabozai, kila roho inayoingilia maisha yake, kila roho inayoingilia maisha yake, umetupatia karama Baba
Ya kukanyaga inge na nyoka. Nami ninasema Baba, kila roho ambayo inaingilia maisha yake kuanzia sasa Baba, ninaikemea kwa mwili wake, kwa nyumba yake, kwa ndoa yake, kwa roho zote zinazoingilia maisha yake kuanzia sasa ninakemea. Kemea Baba, kemea Baba, kemea Baba, kemea Baba, kemea Baba, mapepo, machawi, majini ya maroho ya talaka, ya talaka, kuanzia sasa ninamwombea Bwana wangu Yesu, mrudishie kile anataka, mrudishie furaha yake. Mungu wangu anaomba, anaomba, jibu ombi lake, jibu ombi lake, ninamonia Yesu unaweza, Bwana unaweza, Baba unaweza, kwa jina la Yesu. Bwana naomba upe wewe, Bwana naomba ubariki leo, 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 katika jina la Yesu.
Pokea Eshetarabosa.
Jina la Yesu.
Tazama vijana hawa Bwana, wako mbele zako Masia, wanakulilia wewe Mfalme juu ya maisha yao Baba. Hawataki kuona maisha yao yakiwa yanateseka, hawataki kuona maisha yao yakiwa yanahangaika. Nami nawaombea Baba, nawaleta mbele zako
kila maroho Baba yangu yanayokamata vijana, kila maroho Baba yangu yanayotesa vijana, yanayowapatia vijana maroho ya mapepo, maroho ya masikini, maroho ya kuhangaika. Hapa hii vijana ninakemea, sitaki hapa, sitaki hapa. Hawa vijana wakafunguliwe, wawe maisha mazuri kuanzia sasa, wakapokea nyota, nyota za mafanikio, nyota za utajiri kuanzia sasa. Ninaomba Baba, kila kamba zote zilizofunga maisha yao ninakemea, ninakemea, ninatangaza baraka kwao, ninatangaza kufunguliwa kwao, ninatangaza kazi nzuri kwao, ninatangaza maisha yao yakawe huru, yakawe huru. Maroho yote ya mikosi, ya makesi, sitaki tena, sitaki Baba, nataka vijana hawa wakawe huru, nataka vijana hawa wakawe huru, maisha mazuri, maisha mazuri, ninawaombea wafunguliwe, wapate baraka kutoka kwako, baraka, baraka za Bwana, baraka za Bwana maishani mwao, baraka za Bwana maishani mwao. Baba yangu, nakataa vifungo, nakataa kuhangaika, nakataa vifungo, nakataa kuhangaika kwa vijana hawa, ninawaombea wawe na neema, wawe na baraka, na nyota zao zikanawiri, na maisha yao yakanawiri. Chochote Baba wanachohitaji wakafanikiwe, chochote Baba wanachohitaji wakafanikiwe. Shetani asiingilie kati, shetani asiingilie kati. Natangaza baraka, baraka
Kwa jina la Yesu.
Likabosata mtoto akapone, maroho za kafara zilizowinda tangu akiwa tumboni zikashindwe, zikashindwe, zinazozunguka kwa ile nyumba, zinazozunguka kwa mamake, zinazozunguka kwake, zikashindwe. Mtoto huyu akawe huru na akawe mzima leo, apokee nguvu zako na uzima na afya.
Kila roho ya uchawi kila roho ya kafara itoweke kwake, itoweke kwake Baba, itoweke kwake.
itoweke kwake,
Maana ninaikemea, maana ninaikemea, ninaikemea kwa mamake, kwa nyumba yao, kwa mtoto, naikemea kwa ndugu zake, kemea.
Madhabahu mabaya yanayowinda maisha yako, maroho mabaya yanayowinda kipato chako, sasa ninaenda kinyume nayo.
Wote waliokuinukia kwa midomo, wote waliokuinukia kwa nguvu za giza,
Baba, ninakemea mmoja baada ya mwingine. Ninakemea kila roho isiyokuwa yake. Ninakemea baba yangu Masia. Ninakemea baba yangu Masia. Nikiitisha moto. Nikiitisha moto. Ninaitisha moto. Choma mapepo. Choma vifungo. Choma uchawi. Choma majina. Choma, choma. Choma yote. Choma baba. Choma yote. Choma Yesu. Choma baba. Nguvu za giza. Makarama. Mapako. Laana. Mikosi. Kwa mume wake. Kwa watoto. Kwa nyumba yake. Kwa kazi. Choma yote. Choma baba. Choma. Kwa jina la Yesu. Madhabahu. Machawi. Maroho. Yote baba.
Ikalabosa, ikatana moto, maroho za magonjwa, naenda kinyume na madhabahu za magonjwa, ikatarabosita kwa hiyo familia, madhabahu za magonjwa Baba, ninazikamata Baba, ninazikamata kila madhabahu za magonjwa kwa ile nyumba, kwa hiyo familia, kwa hiyo mtoto baba yangu, ninakamata kiachilia moto, nakamata kiachilia moto, zikachomeka zote, zichomeke Baba, zichomeke Baba, zichomeke Baba, choma madhabahu za magonjwa, za mapepo, Baba, madhabahu, choma yote kwa jina la Yesu, zikachomeke, zikachomeke, zikachomeke kila roho ya mikosi, hasira zote Baba, inachoma, inachoma roho ya hasira, inachoma roho ya mikosi kwa familia, kuanzia sasa, chomeka, chomeka wewe, chomeka wewe, shetani, chomeka kwa jina la Yesu, chomeka, chomeka.
Kwa jina la Yesu.
Ikatayana
Ndio Bwana.
maisha yao, nyumba zao, watoto wao,
Ndio Yesu. Ndio Bwana. Yes.
Baba, ninawaleta kwako.
Ndio Bwana.
Kuna maroho yanayofunga maisha yao, kuna maroho yanayotatiza maisha yao.
Yes. Yes.
Ninaenda kinyume na kila madhabahu zilizoinuka, naenda kinyume na kila mapepo yaliyoinuka kinyume chao Baba yangu.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Yes.
Umenena kwa neno lako Baba.
Ndio Yesu.
Daudi aliinukiwa na watu, lakini hawakumweza Baba.
Yes. Yes.
Na ndio maana ninasema Baba,
Kila roho iliyomwinukia hata yeye baba yangu haitamweza, maana ninaikemea maroho zote Baba, ninazikemea matawi yote, ninakemea kila pepo, kemea Baba, kila uchawi Baba, ninakemea, haijalishi ni maroho gani, yote yaliyomfuata, yaliyomwandama.